Na nachoka sana kutembeanga kila siku. Huku ni mbali kupandanga matatu kila siku. Najipata nachelewa kazi juu ya kungojea matatu, kupanga line. Nitafanya aje at least. Niachane na hizi struggles za kila siku. Ama ninunue ka bike. Lakini sasa bado bike sijui kuendesha bike vizuri. Sasa solution itakuwa gani? Ama ni buy ka gari. Hey, gari. Lakini nikiangalia savings zangu, sidhani zimefika pesa za gari poa. Sasa nitafanya aje? Unless ni buy gari second hand. Hey. Acha nifikie kwa nyumba. Jaribu kuangalia angalia online nione kama nitaona gari poa. Acha nione kama nitaona magari hapa online. Na iko sawa. Toyota Axio 2018 model wanauza 450. Iko affordable. I guess hii inaweza jifinya kidogo nifike. Hebu na wameweka namba yao ya simu. Hii inaweza fika. Hebu nipige hii namba nisikie. Kutembea nimetembea sana. Nisikie.
Halo,
Hello.
naongea na nani?
Oh, nimeona namba yako Facebook.
Aha.
Nimeona kuna gari unauza hapo, Toyota Axio 2018 model.
Oh, ni wewe umeulizia hapo WhatsApp.
Nimekutumia message hapo WhatsApp hujanijibu.
Oh, gari iko. Unaitaka?
Nataka hiyo gari juu nimekuwa nikisumbuka sana.
Eh?
Naona mimi kwenda kazi na kurudi nasumbuka sana, kutembea, kupanda matatu inani waste a lot of time na bado nachoka sana. So naona gari itanisolvia hiyo shida.
Inaeleweka. Gari iko, unaweza kuja uone na uchukue. Na ni gari iko sawa kabisa, hadi haina shida. Ni gari imetumika na mama tu, hata hajagongesha.
Oh.
Haijazunguka sana, hata mileage yake iko chini kabisa.
Nimeona unauza vizuri na unauzia wapi?
Tuko side za Machakos.
Machakos.
Tuko side za Machakos huku ndani ndani, huku mashambani. Unajua ni kashida tu kametupata ya familia.
Oh.
Tuko na mgonjwa ndio maana tunaiuza. Kama tukingekuwa na hiyo mgonjwa hatuwezi uza juu vizuri sana.
So haina shida yoyote.
Haina shida. Ni vile tu tuko na hiyo kashida. Kama hata tungepata pesa pahali ingine hatungeiuza. Sasa ni vile hatuna otherwise, inabidi tumeiuza, unaona? Na pia sisi tunataka tuuzie mtu mwenye ataichunga na atatupea hiyo pesa ndio tusiweze kulipia mgonjwa wetu hospitali.
Mi gari nitaichunga juu hata situmiangi, situmii sana, ni kuenda tu kazi na kurudi. Na sasa umesema mko Machakos?
Tuko Machakos. Wewe uko wapi?
Mi niko hapa Nairobi, so si mbali, ni mahali naweza kuja hata leo naweza kuja, hata saizi nikuje niione. Si naona bado ni mapema.
Unaweza kuja uione, lakini naona kama saa hizi masaa imeenda sana.
Na hizi gari za kuja Machakos zinaishanga. Sasa ni kama ukiza kuja kesho itakuwa sawa. Naweza kuwekea juu watu wengi wanaulizia, lakini wewe naweza kuwekea juu. Nasikia kama wewe
Niekee juu nimejaribu kutafuta gari sana before nipate hiyo, nimejaribu kutafuta sana. So hiyo usiuze, hiyo mimi ndo nitakuja kuchukua.
watu ni wengi wanaulizia, lakini juu wewe nasikia wewe ni kama ni mtu serious, nitakuwekea.
Eh,
Ukuje kesho asubuhi mapema, kuje uione, ununue na uende nayo.
eh, eh.
Ni gari mzuri sana, mimi nakuhakikishia.
Hata inakaa. Na umesema mnauza pesa ngapi?
Tunauza 450,000 peke yake.
150,000. Si hata unaweza nikatia kitu bana, unajua bado hii economy ya kasongo.
Naelewa, lakini wewe unajua ukikuja hatuwezi kosana, unaona?
Eh, eh,
Ukikuja home uone gari hatuwezi kosana.
eh.
So wewe fanya aje, jitayarishe kesho asubuhi ukuje Machakos, nitakuelezea ni side gani ukuje uone gari, ikikufurahisha uende nayo, lakini nayo najua itakufurahisha juu ni gari mzuri.
Oh, eh. Kesho asubuhi. Eh, eh. Eh, iko inakaa iko sawa. Ni umesema nikuje kesho saa ngapi?
Pia kuja tu kesho asubuhi, asubuhi tu kutoka saa 2 iko sawa.
Eh.
Utakuja uone gari.
Location ni wapi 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 exactly? Unajua mimi ni mgeni, sijai kuja huko.
Ni Machakos, ni Machakos. Ukishuka Machakos, hapo Machakos town utanipigia, nitakuelezea.
Eh.
Utachukua gari za kukuja hapa home.
Haya ni sawa. Atupatane kesho basi.
Sawa sawa, nitakuwa nakungoja.
Haya.
Haya.
Eh, iko sawa, iko sawa. Acha niende nione gari kesho. Hello.
Kijana, bado utakuja kesho?
Eh. Eh, si tumeongea nikuje kesho.
Ukuje kesho uconfirm gari. Lakini hata nilikuwa naona aje.
Eh.
Unajua mimi huyo mgonjwa mwenye nakwambia hapo hospitali Nairobi.
Oh, umesema mnauza ndio mlipe bili ya mgonjwa. Hapo hukunielezea vizuri, sikuelewa.
Eh, bili ya mgonjwa ndo maana tunataka kulipa sasa na huyo mgonjwa wako Nairobi hapo Kenyatta, na nilikuwa nataka kuja kumuona kesho.
Eh. Aha.
Sasa nilikuwa naona badala ya wewe ushinde umekuja Machakos na huko Nairobi, si naweza kuja na hiyo gari Nairobi kesho, tupatane tu uione, tumalizane.
Mm. Oh, badala ya mimi nikuja Machakos, sasa wewe ulete gari Nairobi nione Nairobi.
Mimi juu ninakuja hospitali kesho, nikikuja hospitali nikuje pia na gari uione, tumalizane, mimi nirudi Machakos peke yangu, unaona?
Ah, na sio itakuwa sawa juu hata utakuwa umenisevia kukuja huko juu huko, huko nayo ni mbali.
Hiyo itakuwa kazi rahisi. So wacha tuseme aje, itakuja hapo kitu saa 4 juu ndo masaa ya kuona wagonjwa.
Eh,
So wewe by saa 5 ukuwe umefika town, tupatane.
eh, tupatane hapo town. Eh.
Tupatane hapo town, uone gari alafu ikikufurahisha utaenda nayo, si ndio?
Ah, ni sawa basi, hiyo iko sawa, hata ni vizuri. Juu sasa mimi hizo masafari za mbali sipendi sana, kwanza kama ni mahali yenye sijui.
Eh,
Sawa basi, kesho tupatane town.
ni sawa. Wewe kesho asubuhi hata nitakupigia before nitoke, ndio pia wewe utoke, si ndio?
Eh, so utapitia hospitali kwanza ndio ukuje.
Nitapitia hospitali kwanza,
Eh,
nikimaliza hospitali nikupigie, tupatane, uone gari ukague, alafu uende nayo, sio?
eh,
Iko sawa?
ni sawa basi, haina shida.
Sawa. Wewe tupatane kesho asubuhi town.
Sawa, na usikose hiyo gari nahitaji sana sana sana.
Ah, siwezi kosa gari, lazima nikuletee kijana.
Eh, sasa unaona sasa hata itabidi kesho nisiingie kazi kwanza ndo nikuje nishughulikie.
Niwe. Usiingie kazi kesho kwanza, ndio ukuje uchukue gari uende nayo.
Mm.
Alafu unajua watu wengi sana wanaiulizia, lakini nawaambia ishanunuliwa juu wewe nimekutrust wewe uko serious.
Eh, hiyo ni eke, hiyo ni eke hiyo. Eh, hiyo sikubali.
Eh, wewe ni sawa.
Eh,
Kesho tupatane town.
sawa.
Haya.
Eh.
Habari Salama ndo nataka sasa nitoke nikuje Nairobi nione mgonjwa nikuletee gari.
Oh, hata mimi ndo nimeamka, hata nimetoka kuoga saa hizi.
Eh,
Eh, najitayarisha pia. Si ulisema tunapatana town?
eh, tunapatana hapa town Nairobi.
Oh.
Sasa nilikuwa nataka aje, kuna kashida niko nayo.
Eh?
Kuna kashida niko nayo
Shida gani?
juu nataka kutoka saa hizi, lakini si nilikwambia ile vile tuko na shida ya pesa.
Oh, uliniambia mnataka kusort bill ya mgonjwa.
Sasa tumetumia pesa zote kwa dawa zake, hata sina pesa ya mafuta ya kuleta gari.
Eh, hiyo ni mbaya.
Sasa ndo nilikuwa nasema kama unaweza kuwa na 3,000 unitumie niweke mafuta, alafu nikifika tutatoa kwa ile ya kulipa gari.
3,000 saa hizi?
3,000 tu saa hizi niweke gari mafuta nikuletea, hiyo tutatoa kwa ile na alafu bado tukipatana bado nitakupunguzia bei.
Eh.
Niwekee tu kwa hii namba ndio at least nitoke tu saa hizi juu naona leo.
Unajua pesa yangu hata nilikuwa nataka kwenda kuwithdraw kwanza ndo before tupatane, ama nalipa na cash ama nalipa na simu?
Unaweza lipa na anything. Bora saa hizi kama uko na 3,000 kwa M-Pesa saa hizi nitumie niweke gari mafuta ndo nikuje.
Eh.
Juu sina pesa ingine mbele nyuma kijana wangu na siwezi kudanganya.
Na umesema hiyo 3,000 tutatoa kwa nikifika kulipa gari utanipunguzia.
Tunatoa na bado hata ikifika ni kulipa gari bado nimekwambia hatuwezi kosana, lazima nitakupunguzia kidogo.
Eh, ni sawa, acha nikusaidie juu ya huyo mgonjwa.
Nitumie tu 3,000 hapa niweke mafuta nitoke.
Eh. Kwa namba gani?
Kwa hiyo namba yangu tu.
Oh, ni sawa.
Eh,
Aya, na usiniweke sana, unajua nilikwambia nimeacha mambo mingi leo ndo nishughulikie hii gari.
siwezi kuweka kijana yangu.
Sawa.
Haya.
Kicha tu nimwamini juu. Eh, nahitaji hii gari sana. Hello, nimetuma.
Sasa oh, nimepata, nimepokea.
Oh, ni sawa basi.
Hapa niko kwa petrol station ndo naweka mafuta.
Harakisha. So tupatane saa ngapi?
Tupatane, nilikwambia saa 5 wewe kuwa umefika. Juu mimi nafika pale saa 4, nikae hapo saa 1 alafu nitoke.
Eh. Sawa, acha nijitayarishe nitoke.
Haya. Hello.
Hello.
Hey, kijana, ushafika town?
Eh, niko town niwe na ngoja bana.
Ah, sasa hiyo ni vizuri juu pia mimi nishafika.
Oh, uko wapi? Unajua nilikuwa nataka kukupigia nikwambie uharakishe. Huku jua ni kali sana.
Oh, ndo naingia hapa hospitali sasa.
Aha.
Lakini sasa kuna kashida
Shida gani tena?
juu naenda kuona huyo mgonjwa na unajua siwezi enda kumuona mikono mitupu.
Oh, bado hujaingia hospitali.
Ndo naingia sasa, na unajua siwezi enda kumuona mikono mitupu na unajua labda ako njaa, anahitaji matunda, unaona?
Si wanapeangwa chakula huko?
Lakini unajua kama mgeni na pia ni mtu wa familia haezi tarajia niende mikono mitupu.
Oh, yenyewe. Si ungeambia tu matunda hapo basi uingie nayo.
Nataka nimnunulie lakini sasa si unakumbuka nilikuambia sikuwa na pesa ingine mbele nyuma.
Ukuwa na?
Sikuwa na pesa ingine mbele nyuma kijana yangu. Sasa nilikuwa nataka kama unaweza nitumia tu 1000 nimnunulie matunda hapa na chakula nimpelekee.
Eh, 1000 ya matunda.
Hiyo peke yake. Na nikimaliza hapa 30 minutes natoka nakuja tunapatana nikupatie gari yako.
Ai,
Ulipe uende nayo nyumbani.
juu hata naona umeniweka sana, unafaa uharakishe. Sasa 1000 tena.
Nitumie tu hiyo 1000.
Unajua hata sisi niko na pesa nyingi, juu hata pesa za hii gari zenyewe ni kung'ang'ana nang'ang'ana kutafuta.
Hiyo nilikwambia tuta minus kwa ile. Hiyo pesa yote yenye unanitumia tuta minus.
Unajua nimekutumia 3000 already.
Sasa nitumie 1000
Wow.
ya mwisho.
Kwa hii namba bado.
Sawa? Kwa hii namba bado ninunue matunda nimpatie alafu nikuje.
Sawa, na uniharakishie juu huku nimekaa sana.
Lazima niharakishe kijana yangu.
Sawa, acha nikutumie.
Sawa sawa. Haya.
Halo, nimetuma, umeona?
Eh, nimepata.
Eh,
Eh, hata ndo nanunua hii matunda alafu niingie.
sawa, harakisha harakisha basi unipate hapa.
Sawa, in 30 minutes nitakuwa nimemaliza.
Sawa.
Sawa.
Eh, na huyu jamaa kwani afiki? Ameniweka hapa saizi ni kama 2 hours. Ai, sasa niambie tu nenda hosia by mgonjwa wa matunda alafu akuje. Ai, ameniweka hapa sana. Sasa hadi nimeanza kumshuku sasa. Hebu nimpigie nisikie ako wapi tena. Hey, hello.
Eh, hello.
Eh, bana kwani uko wapi? Nimekaa hapa sana bana.
Ai, ai, hata ndo nilikuwa nataka kukupigia.
Si uliniambia 30 minutes ndio ushughulikie mgonjwa alafu ukuje. Sasa nimekaa hapa more than 1 hour.
Sasa unajua,
Eh,
Niko hapa nje hospitali, gari imeshikwa na kanjo.
ati gari imefanya nini?
Eh, unajua sikuwa nimelipia parking.
Ai ai ai.
Hata nilikuwa nataka kukuambia unatumia 500 ndo wanaitisha niwapatie nikuje.
Eh, pesa ingine tena?
Sasa unajua sasa imeshikwa.
Ah, ah. Lakini unajua already nimekutumia 4000. Sasa naona unanitisha 500 ingine na bado sijaona gari, sijakuona wewe mwenyewe.
Na nilikuambia tuta minus kwa ile pesa yako.
Eh.
Ama
Ai, sasa imefika mahali hata unanichanganya sasa.
hapana, usiogope, usiogope. Wewe ukituma hiyo uliniambia nikupate side gani?
Niko tu hapa around Afya Center.
Sawa, hapo nakuja hapo saa hizi.
500 ya parking hivyo tu.
Sawa?
Eh, nitumie 500 kwa hii namba tu.
Nikituma hiyo unakuja saa hii
Eh, nakuja saa hii saa hii.
na usiniweke tena.
Eh, siwezi kuweka.
Haya, acha nikuwekee ama unipe namba yao niwatumie direct badala ya kusema nimekutumia.
Hapana, huwezi watumia direct. Eh, hawawezi kubali. Wewe nitumie mimi kwa hii namba yangu. Alafu niwatumie. Wako hapa ndio hawa hapa.
Na usiniweke hapa tena. Nimekaa sana.
Nakuja saa hii.
Acha nikutumie.
Ah.
Sawa, tuma. Eh, huyu kijana wa leo ni mjinga. Tuma hiyo 500 ni mblock. Ah, ametuma. Sasa nizime simu hata. Tawafunza kukaa hii town. Sasa ngoja hiyo gari yake. Mimi niko tu hapa Githurai nimetulia.
Ai, kwani hii mbaya na huyu jamaa? Mse nimeshinda nikimpigia akisema akinipea reason mbona hafiki. Hadi saizi hajafika bado. Sasa ni kama wana tangu niambie gari imeshikwa na kanjo nikamtumia pesa. Hapana, kuna kitu inaendelea hapa. Sasa nijaribu kumpigia. Ai, mbona haingii? Mbona simu yake haingii? Mbona simu yake haingii? Anaweza kuwa amenizimia simu ama ameniblock. Walai nimeoshwa, walai nimeoshwa. Fuck.
Guys, for watching that video. We did that video kuonyesha vile wasee wanascamiwa huku nje wakijaribu kubuy gari online. Unapatana na gari pale TikTok, wapi, Facebook, mtu ameweka hapo namba anasema kwa nataka hii gari, piga hii namba.
Facebook,
Alafu most of them ni zile gari kali but ni cheap cheap, unaona?
cheap sana eh.
Sasa unaona hii gari, gari iko na deal poa. Unapiga simu, mzee anakuambia before tuma pesa ya fuel, tuma pesa ya license, sijui ya insurance ya nini. By the time una realize unapata umeoshwa hiyo do.
Napata umeskamiwa. So kitu mnafaa kufanya
Kitu mnafaa kufanya kama gari, ukiambiwa gari iko place fulani, usitume pesa yoyote kama hujaona hiyo gari, kama hujaenda hapo ukaiona, ukaitest, sawa?
kama hujaiona,
Hakuna kutuma pesa before uone hiyo gari. Kama hujafika pahali hiyo gari iko, usitume any amount, sawa?
jaribu
And we are going to continue doing these videos za kuwachanua. Kama kuna vile ushaiskamiwa before, tutumie hiyo story hapo kwa comment section ama Gmail yetu tutaweka hapo kwa bio. Tutumie hiyo story, tufanye hapa hivi tuonyeshe wasee ni wakairada, si ndio?
bana.
Yeah, thank you for watching. See you next time. Subscribe, share and comment.
See you on the next video.